Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwanza hongera kwa mchezo.
Shukrani sana.
Bwana, tumekiona kikosi cha leo. No Pacome, no Aucho. Hebu tuambie nini maoni yako
Umeona eh? No Pacome, no Aucho, no Yao Kouassi Attohoula. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku matokeo tumeyapata mazuri kwa upande wetu sisi. Sisi tunaojua football, hayo ni matokeo mazuri kwa Yanga. Umeelewa?
Una baya dada.
Hamna matokeo mabaya hapa. Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia tu Masandawana, kikosi hichi ambacho amecheza nacho leo na tukapata matokeo mazuri ambayo tumefurahi nayo.
Simu imefanya kazi.
Tunaenda yani huyu Mamelodi tunaenda kumtolea kwao. Kwao. Kikosi kitakuwa kimekamilika na tutaenda kumtolea kwao.
Amina dada.
Kutamba akatambe kwao.
Hapana.
Kwa jinsi
Hapana, huku tunatamba kwetu kwetu, kwao kama kwetu.
Kwao kama kwetu, kama Mandonga.
Hatari.
Kote tunatamba.
Kwetu kama kwetu, kwao kama kwetu, kama Mandonga.
Kama upepo. Umeelewa?
Ile kauli ambayo mlikuwa mnapenda sana kuitumia kwamba kwa Mkapa Yanga hachomoki, leo imekuwaje?
Yaani hachomoki vipi?
Kutoka na yani huyu atakayekuja yoyote kushindana na Yanga kwa Mkapa lazima atoke na kitu chochote.
Kauli zetu hatuna kauli hizo sisi. Sio kauli zetu hizo. Sisi football tunaijua, tuwezi kuzungumza vitu kama hivyo. Sio kauli zetu.
Leo mnaikataa
Sio kauli zetu hizo sisi. Mwana Yanga gani umemwona kaongea?
Kauli za Makolo hizo.
Kauli za Makolo hizo sio zetu.
Kweli kabisa. Dada, nataka tukwambie jambo moja, sawa? Hii mechi leo ni ya muda. Muda mwenyewe ni huyo unaomuona, sawa? Hii simu nimemtengenezea muda, sawa, kwa ajili ya kuwapigia Mamelodi. Hatimaye wamepokea. Wamekuja wakiamini kwamba wanakuja kupata matokeo. Tumewashangaza. Viongozi wetu walisema tutawashangaza na tumewashangaza. Yanga tumecheza leo kwa kuangalia kikosi chetu unaweza ukasema kama tupo wiki, lakini kiuhalisia mmeona mpira ulivyopigwa. Hii ndio maana ya kutia pesa kwenye mpira. Sawa? Wachezaji wakiwa na level moja, unaona leo Nungunungu amegeuka kuwa Rodri wa Man City. Nungunungu kawa Rodri wa Man City. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa kwetu kapata draw, sawa? Kapata draw, Pacome hayupo, Yao Yao hayupo, nani Aucho hayupo, sawa? Aziz Ki kapata majeruhi. Sijui umenielewa? Kule kwao kuna kauli tumeandika hii. Onesha hapa.
Wenzetu kwa Madiba.
Twende kwa Madiba. Nimewaelewa viongozi wetu kwa nini waliandika hii. Walijua kwamba hii mechi inaenda kuisha kwa Madiba, sio hapa. Hii mechi inaenda kuisha kwa Madiba, sio hapa. Na kwa Madiba tunaenda. Yaani hivi hivi tunaenda, iwe 600,000, 900,000, laki ngapi, tunaenda kwa Madiba. Hatuna baya.
kwa maana ya kwamba Yanga bila Pacome, bila wachezaji wengine ambao wamepata injury, haiwezi kuwa Yanga.
Yanga sasa hivi nikwambie kitu, haimtegemei mchezaji. Sio, umenielewa? Wachezaji wanakula vizuri, wanaishi vizuri, wanalipwa vizuri, wanajitoa kweli kwa sababu kuna upendo. Habari za uchawi tumeweka pembeni, habari za unafiki tumeweka pembeni. Sasa hivi onyesha kiwango utacheza Yanga. Na ndio maana unachokiona hiki.
Lakini tuliona kuna paka ambao alipita pale.
Makolo yamekuja uwanjani kutatafutia skendo. Hizi ni skendo za Makolo na tumezijua. Aliachia paka Kolo na tumemuona. Sio sisi, sisi tunaamini kwenye mpira na Mungu aliye juu. Nimemaliza dada.
Kidogo neno moja kwa Ally Kamwe.
Neno moja kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe, mimi kama mwenye katibu wa makumbusho, sawa, tawi la makumbusho. Ulikuja juzi nikakwambia hatutokuangusha, sawa? Na kweli kaka kijana, kazi zako tumeziona, sawa? Umetoa hii slogan, tumeielewa leo maana yake. Dogo anafanya kazi. Hakuna msemaji kama Ally Kamwe duniani. Kama Ally Kamwe hakuna. Hakuna. Na Ally Kamwe anaenda kuongea kwa Madiba. Madiba inaenda kukaa kimya kwa mtoto mdogo Ally Kamwe, shehe yule. Mtu mbaya sana. Ally Kamwe baba, tunakupenda wana Yanga.
Maliza na kama.
Imepaa. Utaongea tu lini tena?
Wewe unauonaje mtazamo wako kwenye ule mchezo ambao leo Yanga wamefanya dhidi ya Mamelodi?
Mtazamo wangu kwenye mechi ya leo ni kama Fala Geza, kwa sababu kocha wa Mamelodi aliproud sana kwamba Fala Geza, kwa sababu kocha wa Mamelodi alijipanga sana, akasema ametazama Yanga kwa siku 10.
Rudia hapo, rudia hapo. Waya waya.
Kwa hiyo Yanga haimsumbui. Nashangaa leo alikuwa ameweka mikono kichwani, alikuwa anahangaika hajakaa dakika 90. Ile ndio Yanga Afrika.
Kaenda hadi golini.
Yeah, umenielewa?
Kaenda hadi golini.
Kwa maana ya kwamba alikuwa anaisoma Yanga lakini kashindwa kuifahamu vizuri.
Yeah, kashinda kwa sababu master ni mmoja Gamondi. Kwanza Mamelodi. Yani kombe la kwanza kwenye ligi South Africa kupewa amepewa na Master Gamondi, ule Master Gamondi kama ulijui hilo. Kama ulijui hilo. Yani katika kombe la ligi wa kwanza kupata katika kombe na kuelekeza mimi Kamusoko kwamba kombe wamepewa na Gas Master mmoja Gamondi. Yeah. Uliza tena.
Kuna umuhimu wowote wa mechi ijayo ya mrudiano kuwepo kwa Pacome labda?
Kwa nini asiwepo? Pacome ndio maana nakwambia Fala Geza, yani leo kocha, kwa sababu nimekwambia master ni mmoja. Yule kawasoma Mamelodi kwamba amekuja na pressure kusoma mchezo wetu. Kwa hiyo kocha akafanya kwamba leo wale Pacome sio majeruhi. Yani kwamba amewazuga yani kwamba wamezugwa kwamba ile mechi ya marudiano tumemvuruga kocha, na maana amesema ametusoma sisi. Sisi tunakuweka Falageza leo tunataka draw hapa, tunataka kumalizana nao kwa sababu Yanga kama unaifuatilia Yanga matokeo makubwa wanapata nje away.
Ugenini ndio timu pekee kutoka Tanzania inaweza kupata matokeo ugenini.
Yanga hapa mashilawadu wengi. Watu wametuma paka hapo, goli ilikuwa inaingia, watu wametuma paka, goli limepita pembeni. Hujaona mpira pale live paka kaingia uwanjani, kolo kati ya paka. Sisi tunaenda kumalizana kwao Madiba, twenzetu kwa Madiba.
Wako serious. Hata kama wangekuwa na kikosi chembamba, Yanga wako serious. Na Yanga ukiwaangalia kweli kwenye haya mashindano kuna kitu ambacho wanakihitaji. Ushanisoma. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Mamelodi na tulivyoaminishwa na wachambuzi, nilivyoona kile kikosi nikashika kichwa nikasema leo nikifuatilia yale maneno ya wachambuzi nikasema Yanga ameisha. Lakini kumbe Mamelodi ni wa kawaida. Haki ya Mungu ni wa kawaida. Unajua iko hivi, timu inaonekanaga bora kabla haijacheza na Yanga. Yanga leo ameonyesha ukawaida wa Mamelodi.
Ndio unakaa nyuma muda wote.
Nani kakaa nyuma?
Yanga ibaki.
Mamelodi kakaa nyuma bwana, kila mpira uko wazi, kaonekana. Mamelodi kapaki basi. Mamelodi ukiangalia pasi nyingi alizopiga, amepiga upande wake. Ina maana Mamelodi alikuwa anategemea Yanga afunguke ampige counter, lakini imeshindikana leo.
Hii ni sare salama kwa Young Africans pengine.
Sana sana. Ye. Yaani katika sare yenye faida kwa Yanga. Hii hapa mwanangu, goli la ugenini linatesa vibaya mno. Kwa sababu gani?
Kwa maana kwamba nyinyi jana mliumia.
Jana imetutesa kwa sababu uende kwa Ahali umfunge asikufunge. Na ni ngumu kupata ushindi wa aina hiyo. Au umfunge mbili akufunge mbili ndo uvuke. Ni ngumu, lakini Yanga sare yote ya magoli inamfavor. Kwa mimi nampa advantage sana Yanga, ana uwezo wa kwenda kupambana kule kwa Madiba na lolote likawezekana.
Kuna kitu umekichukua chukua pengine kwenye game ya leo na Yanga na Mamelodi.
Userious, nimekwambia userious. Yanga wachezaji wake wako serious. Ukimwangalia Ibrahim Bacca ni kwa sababu tu anachezea Bongo. Lakini Ibrahim Bacca angekuwa anatokea labda ni wale wachezaji wa kigeni, wangekuwa washatengezewa hadi na mabango nchi. Bacca apewe heshima kubwa, ni mchezaji wa thamani sana. Kiwango alichokionyesha leo, ukimchukua Jobu, wale jamaa wameidhibiti timu ya taifa ya South Africa, sio kitu kirahisi.
Jana sorry, leo alikuwa anahusiana na Aucho, ameingia Nungunungu Masa na Mkude. Pengine umemwonaje?
Mkude alikuwa anawasaidia sana wale mabeki. Ni mchezaji mzuri. Yanga hawajawahi kufeli kwenye usajili mara nyingi mimi nasema. Ukiona mchezaji kasajiliwa na Yanga, unajua ana quality ya kuchezea ile timu. Watu walimkatia sana tamaa Mkude na kuamini kwamba Aucho hayupo, Mkude hawezi kukava nafasi yake. Lakini Mkude amewa prove wrong, kaonesha kiwango ambacho kila mmoja amebaki anatoa macho. Mkude huyu tu tunaaminishwa kale kaliende kale kafupi kale kwamba kale ndo kiungo bora kweli kweli, lakini nako leo kameonekana ka kawaida.
Clement Mzize amepata baadhi ya chance, clear chance nyingi tu, lakini amekosa. Pengine unaweza kusema kuwa Yanga wana shida ya striker.
Clement Mzize ni striker ambaye anahitaji kudevelop. Ni mgeni kwenye mashindano haya, bado anaendelea kukua. Atakuwa na ataendelea kuwa bora kwa sababu hii ni mechi serious. Ina maana ile nafasi kama angeiconvert kwa goli leo wananchi wangekuwa wanaongea stories zingine. Lakini na ubora wa golikipa wa Mamelodi umepelekea matokeo. Yule golikipa jamani ni golikipa bora, sio golikipa mwepesi. Unamsifu mpigaji na unamsifu na golikipa. Mzize hajapiga nje, kapiga golini, golikipa kacheza. Kwa hiyo tumpongeze na golikipa, kafanya kazi bora. Sio kwamba Mzize ni mbovu, kapiga golini. Golikipa nje kwa mbovu kwa goli. Kona golikipa wa Mamelodi ana deserve pia kupongezwa, kaokoa mchomo wa Mzize.
Kuna timu mbili kwenye hatua ya robo finali, Simba pamoja na Young Africans. Nani ambaye pengine anaonyesha matumaini ya kwenda hatua inayofuatia nusu?
Huo sasa nataka niwe mnafiki. Yaani hapo nikiwa mkweli mtaninunia. Iko hivi. Bora hata Yanga. Sare ya leo inamfavor kwenda kupambana. Sisi sasa mama. Unaenda kwa Al Ahly ashakutangulia goli moja. Ukimgusa akianguka akiinuka nusu saa imeisha. Mimi nakwambia wale watu wanajua fitina kuliko mpira. Unajua jana kuna tukio ambalo mjalifuatilia, walikuja hadi na viti vya kukalia pale uwanjani, viti vyao. Ina maana wale jamaa walikuja na kila kitu, wanaamini fitina kuliko uwanjani. Sasa unaenda kwao, mtu kama anakufanyaje?
Mimi kiukweli nishakata tamaa, sijui labda wengine. Kuna mtu ana imani na Simba?
Wanasema soka la jana lilikuwa linavutia, leo ilikuwa ni kama vile umitashumita.
Ndio vile vile, yani Simba ndo anatokaga vile vile, inaonekanaga tumetoka kiume kila mwaka, tumepambana, tumetolewa kiume, tumekufa kiume, ndio maneno yetu. Kwa hata na msimu huu hiyo kauli ya tumekufa kiume mimi naisubiria tu.
Pengine labda game inayokuja Yanga ikiwa wachezaji wake wamerejea, unaona Yanga wakienda kupindua meza ya kioo.
Inawezekana. Kwa sababu gani? Mamelodi leo ameonyesha alichonacho. Mimi nadhani video za leo Gamondi atazifanyia kazi kutafuta wepesi wa mechi ijayo. Kwa mimi naamini kabisa hii wiki wananchi ni jaramba tujaramba hadi kurekebisha makosa ili mechi ijayo akapate matokeo away. Hana cha kupoteza Yanga msimu huu.
Kumbe Yanga na wenyewe wanaweza kujaza uwanja
Yeah. Hadi watu wamekaa nje. Yaani walio nje wangewekwa uwanja wa pili ule ulikuwa unajaa tena. Yanga ana watu.
bure, lakini
Nisikilize, zile tiketi sio bure, tajiri kanunua.
bwana.
Yaani hadi VIP A ilijaa, B ilijaa, C ilijaa, ikabidi watu wazunguke kule tena wakakaa kwenye mzunguko. So jambo dogo jamani. Hata kama ni kiingilio bure, lakini watu wamelipa nauli kufika uwanjani, ni mapenzi. Una uwezo wa kuweka bure na watu wasije kama waikubali timu yao.
Kuna jamani nimeongea naye pale anasema kwamba timu zetu zina wachezaji ambao wanaweza kuishia robo tu, lakini kwenda nusu ni quality nyingine.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yanga target yake ilikuwa ni makundi kafika robo na anaitafuta nusu. Na nusu anaitafuta kwa mwanaume Mamelodi. Ina maana leo kuna story mpya Afrika inaenda kuandikwa. Leo kuna story mpya. Mamelodi ana historia ya kushinda ugenini mara kwa mara. Ukiangalia ushindi wake katika hatua ya makundi ameupata ugenini, lakini leo kasuru na Yanga hapa.
Tena kwenye timu yenye kikosi bora
Kwa hiyo Yanga tunapomzungumzia Yanga ni bora, sio maneno. Amewekeza wachezaji wazuri na ana wachezaji wenye uwezo wa kupambana. Hawa wanaume wakitua pale kwa Madiba, oya Mamelodi anza, oya Mamelodi anakufa.
kama kwao kama kwetu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja ndugu yangu.